Viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo mkoani Singida wamesema kukosekana kwa uwajibikaji miongoni mwa viongozi na watendaji wa serikali pamoja na mmomonyoko wa maadili miongoni mwa jamii kunachangia kwa kiasi kikubwa kudumaza na kufifisha maendeleo ya nchi. Wakizungumza katika kongamano la Baraza la Eid el Haji lililofanyika mjini Singida na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, chama na madhehebu ya chama mbalimbali na viongozi hao wa dini wamesema hali hiyo ikiachwa iendelee itasababisha kutoweka kwa amani hapa nchini. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida anasimulia zaidi.
Kongamano hilo licha ya kuwakutanisha viongozi wa serikali, chama na madhehebu mbalimbali, lakini pia walikuwepo wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani, ambapo viongozi hao wa dini wamesema mabadiliko ya kisiasa yanayotajwa na wanasiasa hayawezi kuikwamua nchi kama jamii yenyewe haitabadilika.
Nimesikia vyama vyote, wagombea wote wanadai kuleta mabadiliko, lakini mimi nasema hayatopatikana hayo mabadiliko, na wao hawatoweza kuleta mabadiliko mpaka sisi tukubali kubadilika. Ili tubadilike sisi maofisini mwetu, huko tunakofanya kazi, lazima tuhakikishe kazi zetu tunazifanya kiuadilifu.
Kila dini iliyoko hapa duniani ina wajibu wa kuchukua hatua stahiki katika kuikuza amani, kuisimamia na kuilinda kwa manufaa yetu sote. Lakini kwa bahati mbaya, wapo mawakala wa kukosesha amani, nao ni ubinafsi, tamaa mbaya, wivu, watu wasiokuwa na hofu na Mungu pamoja na wengineo wengi.
Mkuu wa wilaya ya Singida mjini Said Amanzi ndiye alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo.
Haya yote ambayo yamefanyika nia na madhumuni ya kuleta umoja, mshikamano katika taifa letu. Tanzania serikali yake haina dini, ila wananchi wake wana dini tofauti, na tumekuwa na utamaduni huu wa kuheshimiana, kujaliana bila kujali tofauti za imani zetu.
Katika kongamano hilo pia kulifanyika dua ya kuombea nchi amani, lakini pia wagombea wa nafasi mbalimbali za kisiasa walirusha njiwa ikiwa ni ishara ya kudumisha amani na upendo, hususani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Leonard Manga, TBC Singida.